Tia wasiwasi ni sijaona pia baadhi ya mabraza ukiwa unawafuatilia kwenye harakati zao za mziki. Kuna baadhi ya mabraza hujawafollow hata Instagram kabisa kama Diamond na nini. Hakuna ambacho unajifunza kwenye muziki wao labda, au kwa nini hujamfollow?
Kumfollow mtu au kutomfollow mtu sio kwamba ufuatilii kitu unachokifanya. Yeah. Mi nimekuwa naona wasanii wengi wapo katika peak ambao nawazungumzia, wapo wakubwa. So mbali mpaka nimefika hapa kuna vitu nimejifunza kutoka kwao. Siwezi kusema mimi nimeota tu kama ni malaika hivyo hivyo, unajua lazima ujifunze watu wanapitia wapi, changamoto gani wanafanya. So mimi najifunza kwa kila mtu, kwa niliyomfollow na nisimfollow. Yeah.
Nataka umalize na kauli yako ni ipi mara baada ya yeye kusema kwamba asingekuwa hai basi bendera ya Tanzania kwenye baadhi ya vitu fulani hivi kwenye muziki isingekuwa inapepea?
Hiyo ni yeye, lakini labda angetabiria vizuri mziki wa Bongo Flava. Ya, na anawaamini au watu ambao unajua Tanzania wasanii wengi wanafanya vizuri, lakini hapo kuna sehemu kidogo tunakosea, yeye anajua. Kwa kama brother alikuwa anatakiwa awaelekeze watu ambao wanakosea, papo pia anajua palipomfanya yeye afike katika ile namba, ili wawe wengi katika ile namba, ili tufikishe mziki wetu mbali. Ukiangalia katika ile aliposti, unaona kama mimi nafuatilia bendera zipo nyingi pale za Nigeria, kwamba inaonyesha kwamba inawezekana hata sisi tukakaa pale wengi, unajua. So labda ningefanya hivyo ingekuwa vizuri zaidi kuliko kuongea hivyo.
Neno lako kwa brother ni lipi moja, labda kama msanii ambaye unaona kuna haja ya kuwashika vijana wengine mkono kwa ajili ya kuweza kufikisha muziki wetu mbali?
Mimi na appreciate sana kwa nafasi aliyofika. Na appreciate sana kwa muziki alipotufikisha hapa, alipotufikisha, na appreciate sana. Na naelewa, lakini pia napenda jinsi anavyopush muziki wetu. So mimi namuombea dua. Mimi namuombea asife.